Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Konki Master, Oili Chafu, bado tuko na Mamba, tuko na Dudu Baya, majina mengi sana, tuko na Putin. Utachagua ni jina gani ambalo wewe unataka kumuita hapo? Mi nataka nikuite Putin, mzee wa kukwepa mitego mingi na mabomu. Sasa Putin, kuna baadhi ya mashabiki walifurahi ile comeback yako ambayo ulifanya, ambayo ulitoa ngoma na Rayvanny, wakaona ni comeback kubwa sana, lakini pia wakaona kwamba umefanya jambo kubwa na wakakutabilia mengi baada ya kuona sasa huko una ukaribu na baadhi ya members wa WCB. Waliona kwamba pale Dudu Baya ndo sehemu sahihi ya kuweza kufanya changes kubwa na kubadilisha tena mlolongo wake wa game. Lakini tukaona uliondoka ile eneo ukawa huna tena ukaribu na hao watu. Shida ilikuwa nini?
Mara nyingi sisi Mambas na WCB huwa mara nyingi tuko karibu sana kwenye kazi, especially studio, kurekodi na ngoma kutoka na show. Ndo hapo muunganiko wetu waga unakuwepo. Maisha mengine binafsi tunaweza tukakaa mwezi, miezi miwili hamjakutana, sababu kila mtu yuko busy. Mimi Dar es Salaam siishi sana, sana hapa. Ndio maana hata nyinyi waandishi wa habari waga, huyu jiji limekumisi. Unaweza ukashangaa mwezi wa 12 sipo hapa. Napotea hata mwaka. Mimi nahitajika sehemu nyingi, Uganda, Burundi, Rwanda, wapi Zambia, na ndio maana waga nasafiri sana. Kwa mimi sio mtu wa kukaa sehemu moja. Na ndio maana unaweza ukakuta hata show sometimes zinaendelea za Wasafi, mimi sipo. Mtu anaweza akajua labda wamegombana, sababu mbongo ana create chochote anachojisikia yeye. Lakini hawezi kutokea ugomvi kati ya WCB pamoja na Mambas kwa sababu hatukutani. Ugomvi wago unatokea wale watu ambao asubuhi, mchana, jioni, usiku wako pamoja. Misha za Mambas na misha za WCB kwa maisha binafsi haziingiliane. Sasa ugomvi unatoka wapi? Show zao nikipiga hawajai kunidhulumu. Ugomvi unatoka wapi? Je, wewe ulishawahi kusikia Wasafi kwenye vyombo vya habari wananiongelea mimi vibaya?
Hakuna.
Mimi ulishawahi kusikia naongelea wao vibaya?
Hakuna.
Sasa ugomvi unatoka. Kwa hiyo kama show kama hizi mimi naumwa, nitaendaje jukwani? Shanaelewa vizuri. Na kuna kipindi wana show mialiko waga napata, lakini nakuwa sipo au nina ratiba nyingine. Shano, mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni msanii mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Napiga show Ulaya kama wanavyopiga, napiga show East Africa kama wanavyopiga. Shano, mimi sio kwamba eti Wasafi wako juu, eti mimi niko kama kadogo kadogo kako pale. Shano, mimi nimeanza kupiga show East Africa hii kabla ya wao. Napiga Ulaya show kabla ya wao na naendelea kupiga show Ulaya na East Africa kama wao wanavyofanya nini? Wanavyopiga. Kwa hiyo haiwezi kutokea ugomvi wa aina yoyote, shanaelewa. Kama kawaida maisha yanaendelea. Shanaelewa vizuri. Na kingine ambacho naweza kusema kwamba sasa hivi kama ambavyo nitakapoanza kuingia studio, mtu ambaye nitafanya naye kazi ni Skiz. Kwa hiyo ukubwa wa nyimbo ya Konki ndio tunataka tufanye nyimbo kubwa zaidi ya Konki. Hatutaki turudi nyuma. Yaani kutoka kwenye Konki kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mtu producer pekee ambaye mimi nishaongea naye na yeye tukikutana, wewe mzee vipi bwana? Wewe anamwambia tulia kwanza. So mimi sifanyi muziki kwa pressure. No pressure. Kama ni jina ninalo kitambo. Na ndio maana Dudu Baya, Mamba, Oili Chafu, Konki, Konki Maza. Kwa hiyo mimi bado nazungumzika, bado nasikilizwa, bado naongelewa na watu. Show kama kawaida napiga. Ushaelewa? Leo hii tukiandaa show tu Bagamoyo pale watu wanajaa. Tukiandaa show labda Moshi watu wanajaa. Nikiandaa show Arusha ikiandaliwa watu wanajaa. Kenya, Burundi, Rwanda watu wanajaa. Sasa nafanya, ndio maana unaona wakina 50 Cent, wakina Jaru, wasanii wengi Marekani, kina Snoop Dogg wanatoa album kila siku. Si hakuna, lakini kila weekend wana nini? Wanashona, wanapata maokoto ya maana. Uongo kweli? Kwa hiyo ukishatengeneza platform ukajulikana, kuwa na management nzuri, uwe na market manager masoko ambaye anakuuza, anakutangaza, ambaye atakuwa na uhakika wa kupata show na show zikaandaliwa, anaweza akawa akakuunganisha na promoter mzuri, show ikaandaliwa katika, kwa mfano mimi sina gaziki na show. Mfano mkoa wa Mara toka 2006 tena ilikuwa Fiesta Clouds. Nyamongo, Tarime, Musoma toka 2000, lakini uliza wasanii hapa, unakuta hapo Musoma kwa mwezi kashaimba mara mbili. Huwezi msanii ukawa unaimba kwa mwezi sehemu moja mara mbili. Hiyo sio bendi babu, kwamba kiingilio ni bia.
Bendi ndio inaimba Jumatano mpaka Jumapili. Eneo hilo hilo, na watu wanajua Kamanyola utawakuta sehemu fulani. Kamanyola kwa sababu kiingilio nini? Ni bia. Jay-Z toka amekuja Dar es Salaam hapo umemwona karudi? Kina Jarua kina Fat Joe amekuja hapo umeona amerudi? Ushanielewa? Bukoba mjini toka nimeanza muziki, toka wewe umezaliwa Bongo Flava na sije kuimba Bukoba mjini. Kwani hawanitaki mapromota pale? Tunashindana bei. Burundi, Rwanda wananitaka kila siku. Nyimbo zangu zote kule zinawika na zinatamba na konki na imetamba vibaya mno. Lakini sije kupiga show. Ushanielewa? Kuna maeneo Manyara, Mto wa Mbu, mimi sije kufika, napasikiaga tu. Kote kule mimi na maokoto. Lakini nikipigiwa simu nataka promoter ambaye atatangaza show yangu kwa kulingana na level yangu. So ili mradi show. Unakuta kuna msanii kama wakati niko Kisesa pale, kuna msanii mmoja siwezi kumtaja. Wanakuja pale Kisesa sana, sasa kuna ukumbi pale wanakuja kupiga show. PA inatangaza kwenye bajaji. PA yani
Speaker imewekwa juu ya bajaji.
kwenye bajaji. PA maana yake promoter kakosa hata pick up tu ya kufunga mziki ile maspika makubwa, akakuzungusha pale Kisesa kwa heshima, na akawa na gari jingine nyuma lenye AC la kukaa wewe msanii. Promoter anapiga PA ya kwenye bajaji. Mwisho wa siku kwenye show watu waliingia 15. Kwa sababu mtu anasikia Dudu Baya. Unakuta promoter kaweka matangazo ya kubandika black and white. Kweli sasa hivi dijitali. Tulisha
Black and white.
rangi jeupe ya kubandika.
Tangazo kama waganga wa kienyeji.
Kama waganga kienyeji. Sasa hata mganga unaweza ukakuta sasa hivi ana matangazo yenye rangi yameiva. Kwa hiyo lazima utegeze tangazo, mtu akicheki hivi anajua yes. Shana matangazo wiki mbili ngapi tunapiga game.
Okay. Watu pengine walikuwa wanategemea kwa ule ukaribu ambao kipindi fulani ulikuwa nao na Diamond na watu wa WCB, watu wakategemea kwamba ungeutumia ule ukaribu kukaa karibu na mdogo wako, kwamba maokoto maybe angekuwa mengi kama wasanii wengine ambavyo wanafanya. Sasa mdogo anafanya vizuri, labda ungekaa naye karibu, Bennett naye hapa na pale, yuko hapa na yeye yuko hapa, maybe Dudu Baya angekuwa na maokoto mazuri saizi.
Mimi maokoto yangu ninayo kama kawaida, na yeye ana maokoto yake. Inapofika wakati tupige kazi, tupige kazi. Kwa hiyo siwezi mimi nikasema kwamba yani sijakuelewa swali lako.
Watu wengi wanategemea kwamba ungekuwa naye karibu yani.
Sikiliza, swali lako linaenda kama yani ni wewe karibu kivipi kama
Kama wasanii wengine ambao walivyokuwa naye karibu. Hatutaki kutaja majina.
sasa la kwanza dogo ananiheshimu sana na mimi namheshimu sana. Na waga anasema hata walivyokuja Mwanza kuzindua Wasafi Festival alisema hakuna legend anamheshimu kama Dudu Baya. Alitamka na watu wakashangilia pale Mwanza. Kwa hiyo ni heshima kubwa nilionayo. Sasa watu wao wanachotaka kila saa waliona alivyosimama Diamond.
Naye huyo hapo hapo.
Kwa sababu mimi sio chawa.
Na huwezi kuwa chawa.
Msukuma hawezi kuwa chawa. Tunaheshimiana, tupige kazi ndivyo ushaelewa zile. Kwa hiyo
Chawa unalipa lakini saizi.
ndio maana nilikwambia maisha ni kuchagua. Maisha ni kuchagua. Uchawa sio hujaanza leo. Walikuwa hao zamani wanaitwa makuadi, baadaye jina wapambe, sasa machawa, kutafutia wanaume wenzao wenye hela wanawake, kuadi, vitu kama hivyo.
Nanda.
Sasa ilivyokuwa zamani kibenteni ikaja kingasti na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo walioamua kuwa machawa tuache waamue kuwa machawa. Shanielewa. Kwa hiyo watu tu kwenye ujio wangu watarajie mwezi wa 12 ndio utakuwa ni mwezi wa kazi. Huu mwezi wa 11 yote nautumia kwenye mapumziko, kupumzisha mwili, kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Shanielewa. Kwa hiyo waniombee kwa Mwenyezi Mungu turudi, kurudi tuna yani kurudi ni 100% ni uhakika. Na bado maokoto na show nyingi sana Afrika Mashariki na Kati ambazo zilikuwa zimeandaliwa kipindi kile ndio koloni ikaingia wakati Konki na iti. Kwa hiyo hizo show bado mapromota wana demand, na Wakenya wana demand, Waganda wana demand, wa Rwanda, Warundi kwamba bwana tunamhitaji huyu jamaa. Kwa hiyo hizo show nimwambia watulie kwanza, nilikave vizuri, niweze, siwezi kwenda eti pale, siwezi hata kuruka ruka kwenye show. Mimi nimefuatilia hata Wasafi Festival. Nimeangalia ile show zote Songea, Mwanza, Sumbawanga, nimeangalia ya Arusha. Kuna msanii anaimba kabisa pale, hana hata mzuka na watu wamejaa. Sasa unajiuliza huyu anaumwa kwa shakoo au ni kitu gani? Show kama ile, unaonaga mimi nikipanda kwenye show kama ile nasepa na kijiji, energy wasanii hawana. Shanaelewa. Yani kwanza Wasafi Festival ni wapongeze background ambazo walikuwa wanazitumia this time 2023. Msanii kama Jinako kaingia, ikaonekana background kama ya Mererani, si ndio? Kama ni nyimbo inahusu kitu fulani, msanii anaingia kuhusu kitu fulani. Kwa hiyo ile wamekuja utofauti Wasafi Festival, lakini wasanii wengi energy mizuka pale jukwani, wengi wachache sana walikuwa wanaamsha. Wengi sana walioamsha ni kama Mbosso, Rayvanny. Niliona kama Ozu na aliamsha ile Arusha, Diamond mwenyewe, Zuchu, nani Young Lunya, Shane na wengine, lakini wengi nilikuwa nikiangalia huyu kweli yuko mbele ya huu uwanja uliojaa. Kwa hiyo sitakagi mimi kupanda jukwani nikamfanya mshabiki wangu awe baridi. Nataka apate joto.